Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kama qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi' sayyi'ati alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bil khuluqil hasan. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ihsani na mapenzi kutujalia na kutuafikisha tena katika siku tukufu ya leo. Haikuwa elimu ya mtu wala ujanja wa mtu wala ujuzi wa mtu eti kwa sababu ya elimu yake kubwa, umaarufu wake, elimu yake, namna mbalimbali ya sifa, ikawa ndiyo sababu ya yeye kuweza kurejea tena katika siku tukufu ya Ijumaa hii, ila isipokuwa ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa uchache kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini shukrani kubwa na yenye thamani na bora ni kutekeleza amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuachana na makatazo yale aliyoyakataza. Lakini pia sala na salama zimwendee na kumfikia kwa dhati kabisa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa, ni siku nyingine, ni tofauti na Ijumaa iliyopita. Aljumaa ya leo ni Aljumaa mpya, na ibada yake, malipo yake hayatafanana na malipo na ibada ya Ijumaa iliyopita. Kwa hivyo kikubwa hapa ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika zile amri zake. Kikubwa hapa ni kuepuka, kuachana, kuwekua mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zangu, kama ilivyo kawaida, tunatangulia kusema maneno kwa muda mfupi huu ili kuweza kuzifanya nyoyo zetu zipate utulivu wa kuweza kupokea hutuba ya Ijumaa. Inshallah leo tutakumbushana au tutaelezana mambo muhimu ya usuyo uchamungu, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema ndani ya kitabu chake kitukufu, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Inshallah tutaangalia maneno haya matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita watu waweze kumwogopa yeye, anawaita watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waweze kutambua ukubwa wa uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia watu watambue asili ya mwanadamu, namna ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba asili mwanadamu alianzaje, ameumbwaje na Kutokana na huyo mmoja leo ulimwengu umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tumtambue au tuutambue uumbaji wake, lakini pia tutambue ukubwa wake. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuhannasu, enyi watu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni Mwenyezi Mungu. Tunamwogopaje Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ambaye amewaombeni nyinyi kutokana na nafsi moja. Leo angalieni namna asili ya Nabiullahi Adam leo tulivyo, lakini Allah alianza kuumba nafsi moja au mtu mmoja au kiumbe kimoja, lakini leo mashallah, alhamdulillah, tumeweza kuwa ni wengi kutokana na asili ya nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, lakini pia akaumba kutokana na hiyo nafsi moja mwenza, akaumba akamuumbia mwenza wake ambaye ndiyo leo tunamtambua kama mama yetu Mama Hawa. Kwa hivyo tunaona ni jinsi gani ambavyo kutokana na nafsi moja ikaja nafsi ya pili. Kwa hiyo nasema ya ayuhannasu ittaqu rabbakum, mwogopeni Mola wenu, mcheni Mola wenu kwa namna ya uumbaji wake ulivyo, kwa namna ya ukubwa wake ulivyo. Ametokana mwanadamu na nafsi moja, kisha zikaja nafsi mbili. Hii ni kuonyesha utukufu na ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anayeambiwa hapa, anayeelekezwa hapa, anayefahamishwa hapa ni mwanadamu. Huyu mtu ndiyo anayeelezwa, lakini akasema wabatha minhuma, na kisha akawatoa miongoni sasa mwa hao watu wawili, Adam na Hawa au Adam na mwenza wake, minhuma rijalan kathiran wa nisaa, akawatoa wanaume wengi, kisha akatoa wanawake wengi kutokana na nafsi hizo mbili. Kwa hivyo hapa pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha ukubwa wake, uungu wake, uumbaji wake, kwamba Allah ni muweza kiasi gani na hakuna yoyote anayeweza kuweza kama jinsi alivyoweza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunasema ya ayuhannasu, enyi watu, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuumba au kwa hatua ambazo ameweza kuumba. Sema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, basi muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye mnamuomba kwake yeye. Sisi tuendelee kumhofu Allah, tuendelee kumcha Allah. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mwenye sifa ya kuombwa. Aidha tunaombana sisi, lakini kwa ajili yake au kupitia yeye. Hakuna mwenye uwezo wa kumkidhia mwenzi wake au mwenzake akamkidhia haja zake, hakuna. Kwa hivyo muogopeni yule ambaye mnayemuomba kupitia kwake yeye au mnaombana kupitia kwake yeye. Leo anakuja mtu hapa na shida, anasema jamani, niombeni kwa Allah, mimi na haya na haja zangu hizi na hizi na hizi, tunamfanyia dua. Kwa hivyo tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana sifa ya kutoa. Allah ana sifa ya kutochoka kutoa. Allah ana sifa ya kutoshindwa kutoa. Kwa hivyo tunatakiwa tumuogope sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumche katika sheria zake na katika amri zake. Kwa nini? Anasema Wal arham, na uzazi. Tumwogopeni sana Allah, tusiwe ni wenye kukata udugu, tusiwe ni wenye kutengana. Leo tuko hapa, asili yetu ni ya nafsi mbili, baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Leo mashallah tumekuwa ni wengi. Kwa hiyo kwa ule umoja, kwa ule ukusanyaji, ule mkusanyiko, leo mashallah tumekuwa ni wengi. Kwa hivyo tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tumuogopeni pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiwe ni wenye kukatana, tusiwe ni wenye kubaguana, tusiwe ni wenye kuchukiana, tuwe ni wenye kupendana na tuwe ni wenye kuthaminiana na tuwe ni wenye kujaliana katika hali mbalimbali. Kwa nini? Inna Allaha kana alaykum rakiba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu nyinyi amekuwa ni mlinzi. Na ulinzi hapa ndugu zangu unatokana na ule umoja, mshikamano. Pale ambapo watu watakuwa ni wenye upendo, Allah analeta ulinzi. Pale ambapo watu watakuwa na umoja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka ulinzi wake, tayari kunakuwa kuna nguvu inapatikana hapo. Kwa hivyo angalieni wenyewe sehemu yoyote, pahala popote, nchi yoyote ambapo watu wake, familia yote, watu wake wanashikamana, wanapendana, basi lazima Allah atakuwa ameweka rehema zake katika sehemu hiyo. Na angalieni sehemu yote ambapo hakuna upendo, hakuna umoja, hakuna mshikamano, basi unakuta sehemu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa mbali na watu hao. Kwa hivyo tunaona kwamba umoja, mshikamano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka rehema zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu na muendelee kuzungumza maneno mazuri. Muwe ni wenye kuzungumza mazungumzo yenye kujenga, msiwe ni wenye kuzungumza mazungumzo ya kufarakiana. Kwa hivyo tunaona namna gani aya hizi zinatuelekeza katika kuzilea familia, kuwa pamoja, kuwa na mshikamano, kuwa na mapenzi, kuwa na mahaba. Na sehemu yenye mshikamano, sehemu yenye umoja, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipa baraka. Kwa nini? Kama kutakuwa hakuna maelewano, kinyume chake na maana kutakuwa kuna mvurugano. Qaulan sadida, maneno mazuri. Na ndugu zanguni, kuzungumza maneno mazuri ndiyo kunapelekea kukubaliwa kwa matendo, kukubaliwa kwa ibada. Matendo, mshirikina amekuwa ni mshirikina kwa sababu ya matendo yake mabaya. Amekuwa mtu mnafiki kwa sababu ya ule utesi, usengenyaji. Lakini mcha Mungu haonekani tu kwenye swala. Mcha Mungu anaonekana kwenye ndimi. Ndimi ndio inaanza kumjenga mtu, na sifa, kitabia, kimwenendo ni ndimi.
Ndimi ikitengenezeka, ndo akasema yuslih lakum a'malakum. Baada ya kuwa na maneno mazuri, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa atatengeneza ibada, atatengeneza matendo mengine na kazi zingine zote zitakuwa salama. Leo maofisini, mashambani, sehemu yote ile kumekuwa hovyo. Kwa nini? Kwa sababu hatuna maneno mazuri, hatuna kauli nzuri. Leo familia zimeparanganyika. Kwa nini? Kwa sababu ya ndimi. Baina wanandoa wawili wamekuwa hawaelewani, asili chanzo ni ndimi. Lakini kama kila mmoja atachunga ndimi yake, maofisini kila mmoja akachunga ndimi yake, katika mitaa huko majumba kila mmoja akachunga ndimi yake, ina maana tayari kutakuwa kuna miamala mizuri. Kwa hiyo akasema yuslihu lakum a'malakum, Allah atatengeneza kazi zenu, ibada zenu, matendo yenu, Allah atayatengeneza. Kwa nini? Kwa sababu tayari mmeweza kuchunga zile shari zitokanazo na ndimi. Lakini pia itakuwa ni sababu ya kusamehewa au kusameheka kwa dhambi kwa kule kuchunga nini? Ndimi. Leo unafiki unapatikana, unafiki kwa sababu ya ndimi, unapatikana ushirikina kwa sababu ya ndimi, utesi unapatikana kwa sababu ya ndimi, chuki kwa sababu ya ndimi. Kwa hivyo, na hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kama mtu hatochunga ulimi wake, Allah hana sababu ya kuichukua somo yake. Kwa hivyo tunaona ndugu zangu, kumbe ulimi una nafasi kubwa katika ibada za huyu mwanadamu. Kwa hivyo inshallah tuishirie hapa kutokana na muda wetu mfinyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, atuongoze, atuafikishe katika kuchunga ndimi zetu zisiwe ikawa ni sababu ya kufarakanisha umma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi au azihifadhi ndimi zetu zisiwe ni zenye kuchupa katika zile sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah bihamdi, subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalam.